Ila haukutaka kuniamini. Na kama unavyojua kule ndani, maneno maneno tu ya watu mengi, unafiki mwingi, si unajua tena.
Ya, ni kweli. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi sana juu ya hilo swala, kwa sababu nilikuwa nawaza endapo ungekuwa mjamzito ingekuwaje? Ina maana ndio ungeondoka kazini, alafu nani angekuwa anawasimamia wale mabinti? Kwa hiyo kitendo cha wewe kutokuwa mjamzito hata mimi pia kimenifurahisha. Kuwa makini sana siku nyingine.
Wala usijali bosi wangu. Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Niko pamoja na wewe hatua kwa hatua.
Nimefurahi sana kusikia hivyo na kutegemea sana.
Asante mtoto.
Akoso naingia, Chibu anatoka, Abia nafuta jasho na shushia na soda. Usiulize unataka nini kwenye.
Leo nimekuita kwa ajili ya kitu muhimu sana. Na hichi kitu umekuwa ukikililia muda mrefu. Lakini leo nimeona nikutimizie jambo lako. Na kimsingi sio jambo lako, ni jambo letu kwenye mahusiano yetu. Ndio, unaweza kuotea ni kitu gani?
Mkude bwana, mimi sio malaika kusema kwamba nitajua kila kitu. Wewe niambie tu.
Leo jioni ndugu zangu watakuja kuleta barua ya posa na mahari. Ikiwezekana ndani ya wiki hii au wiki ijayo tufunge ndoa, mpenzi wangu.
Unasema kweli babe? Nimefurahi sana kiukweli. Kwa sababu siku zote nilikuwa najua labda unanidanganya tu, unanichezea. Ila leo nimeamini kama kweli unanipenda mpenzi wangu.
Usinifanyie hivyo mwanamke. Wewe mwenyewe unajua namna gani nakupenda, eh? Bila wewe hamna kitu nafanya hapo kwenye dunia.
Asante sana.
Na imani umefurahi sasa. Wacha wewe.
Nakupenda.
Nakupenda sana.
Yaani nakwambia hivi, wewe acha tu. Yaani nilikuwa siamini kabisa kama nitakuja kuolewa na Mkude.
Ah, ongera, ongera dadangu. Yote kwa yote ni kumshukuru Mungu kwa sababu mimi mwenyewe kwa sipendi umri unaenda alafu mambo hata siyaoni. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa hilo.
Asante. Ila sasa hakuna mtu ambaye ameniacha hoi kama mjomba. Yaani yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza. Oh, simtaki yule mwanaume, sijui kitu gani, hana pesa, maneno kibao. Ila jana ndo amekuwa wa kwanza kuipokea mahari.
Hapo sasa ndo ameni pesa shetani. Mwenyewe kalainika, kaingia kwenye line. Chezea hela wewe.
Ni hatari kweli kweli.
Ila sasa kwenye sare michango niachie mimi. Sio yote na mdogo wako.
Wewe tena.
Likifika jambo langu na mimi unitimizie kama unavyotaka. Kwa hiyo hapa unachia kila kitu mimi. Sawa dadangu?
Haya, itakuwa vizuri. Mimi naomba tu unisaidie kwa hilo mdogo wangu.
Usiwaze pamoja.
Mume wangu, kiukweli toka tumeoana nimekuwa na furaha sana. Yaani umeyabadilisha maisha yangu kabisa.
Mke wangu, ni kweli hata mimi vile vile na furaha sana. Lakini mke wangu, hapa kuna kitu hakiko sawa kabisa.
Kitu gani tena?
Mke wangu, kwani uone kama tupo wawili tu? Nipo mimi na wewe tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba mke wangu, tumekaa muda mrefu sana kwenye hii ndoa. Kipindi kirefu toka nimekuoa. Lakini tuko peke yetu. Ina maana huoni kama haiko sawa hii mke wangu? Mke wangu, Ndoa bila mtoto ni sawa na gari bila matairi. Haiwezi kwenda. Hatuwezi kuendelea. Ni sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Mimi nahitaji mtoto mke wangu.
Lakini mume wangu, mbona bado mapema sana? Alafu kuhusu swala la mtoto, hiyo ni juu yake Mwenyezi Mungu. Alafu mbona kuna watu wanakaa hata zaidi ya miaka 5 hawajapata mtoto? Sembuse mie.
Mapema au sio? Miezi mitatu midogo. Kwani mtoto anatafutwa siku nzima au mwaka mzima? Sikia mke wangu, mimi ili tuelewane vizuri hapa, nahitaji mtoto. Nataka mtoto. Sio swala la wewe mimi nikutafutie msosi unakula na kwenda chooni tu kujaza. Unajaza choo tu. Nataka mtoto. Oa ndugu yangu, mimi mwanangu na kipengele sana nyumbani. Yaani mambo hayaendi kabisa.
Hebu niweke wazi, kuna nini?
Mwanangu, mke wangu kipengele. Mke wangu hapati ujauzito. Yaani nafanya kila namna mke wangu apate ujauzito lakini hapati. Hichi kitu kinanifanya nisiwe sawa kabisa mwanangu.
Unakumbuka mwanangu? Unakumbuka mabinti uliowapa mimba? Sasa hivi mwanangu, mke wako hapati mimba. Hebu jaribu kujitathmini wewe mwenyewe. Uone. Unawapa mimba, unawaacha. Umemkuta jimama, shangazi, halizai. Utafanya nini sasa kama wewe?
Ndio maana nimekuja kwako unishauri, pengine utanipa wazo zuri ambalo utanisaidia ili mke wangu apate ujauzito.
Mimi ushauri wangu mwanangu kwako, yule mama achana naye. Ndio ushauri wangu ulipoishia. Achana naye. Kama mtu azai, hapati kichefuchefu, hatapiki. Wa nini kukaa naye maishani mwako?
Ila mwanangu, mke wangu nampenda sana. Lakini kama ataendelea kutonipa mtoto, kiukweli sitovumilia. Itabidi niachane naye kabisa. Yaani nitamwacha kabisa ndugu yangu.
Mimi sina ushauri mwingine zaidi ya kuachana naye. Kama hujasikia ushauri wangu basi.
Kwa hiyo mwanangu, ushauri wako ndio umefikia mwisho hapo, kwamba unataka niachane naye yule mwanamke.
Sasa mwanaume nikushauri nini sasa? Kama mwanamke apate kichefuchefu, hazai, wa nini ukae naye maishani mwako? Achana naye yule mwanamke, achana naye.
Sawa mwanangu, mimi ushauri wako nimeuchukua, nitaufanyia kazi.
Evelyn ya mdogo wangu. Yaani mimi sasa hivi ndoa yangu sielewi kabisa. Yaani kila siku naona bora hata zaidi ya jana.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani Mkude ambaye nilikuwa namjua kipindi kile sio Mkude wa sasa hivi. Amebadilika kabisa.
Mkude huyu unayemjua mimi? Yaani upole wote ule, shemeji yangu.
Yaani wewe acha tu. Ni kuhusiana na swala la kutokupata ujauzito kwa wakati. Yaani hataki kunielewa hata kidogo.
Na mmejaribu kwenda kuangalia hospitali, shida itakuwa ni nini?
Nimejaribu kumwambia, lakini sio mtu ambaye anaridhia kufanya kitu kama hicho. Na kama unavyowajua wanaume, siku zote wao wanajiona ni wakamilifu na hawawezi kuwa na maradhi ya uzazi kabisa.
Pole sana dadangu. Wewe umefikiria kitu gani cha kufanya?
Eve, nahisi kuchoka. Kweli nimechoka mwenzio. Yaani mwanaume matimbwili ya kila siku, akienda kazini, anarudi usiku wa manane. Na siku nyingine analala huko huko kabisa. Alafu hajali wala nini.
Dadangu, cha kushauri, omba tu Mungu ili jambo linaweza ikawa la kupita na kila kitu kitakaa sawa. Na ukizingatia mimi bado sijaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mimi naona Mungu ndio jibu pekee.
Tena mume wangu, mbona vitu vyangu vipo nje?
Wewe usichoelewa nini hapa? Nini ambacho uelewi hapa? Hiyo ndio ishara ambayo sikutaki.
Lakini mume wangu, sasa mimi kosa langu liko wapi jamani? Mimi sio Mungu kusema kwamba nitajipangia.
Leo hii kosa lako lijue. Sikia nikwambie, mimi nimekuchoka. Sitaki kukaa na mwanamke ambaye hapati ujauzito. Sitaki kukaa na mwanamke ambaye anizalii.
Naomba unisamehe mwenzio. Samehe mume wangu. Sasa mimi nitaenda wapi?
Kwani mimi nilikukuta wapi wewe? Si nikufuata kwenu? Rudi kwenu. Na talaka yako ipo humo humo kwenye begi. Utaikuta humo na utakwenda kuisoma huko huko kwenu. Siwezi kukaa na mwanamke ambaye yupo tu kula, kwenda chooni, kujaza choo. Una faida gani sasa? Pita hivi.
Mimi uamuzi wangu ndio huo. Alafu waga siumbishwi na mwanamke. Mtu ambaye anashindwa kujiheshimu, mimi siwezi nikamheshimu hata siku moja. Na kitu kimoja hapo cha kufanya watu ambao wapo kwenye ndoa waheshimiane ni kupata mtoto. Sasa wewe mtu hataki kunizalia mimi nakaa naye wa kazi gani?
Sasa mume wangu, mimi kosa langu ni nini hasa?
Kosa lako ina maana ulijui. Alafu unaniona kama mimi nalomba. Mimi na wewe nani analomba? Eh? Kosa lako eti kosa langu liko wapi? Wewe kosa lako ulijui? Wewe kwa nini uzai? Kwa nini wewe tasa? Alafu unajua usiniletee habari za kipuuzi wewe. Wewe. Nimekuletea dada yako hapa. Sitaki kusikia jambo lolote kuhusu huyu mtoto kuanzia leo.
Unajua shemeji, hivi vitu ni vya kuzungumzika. Unaweza ukamvumilia kwa sababu yeye sio Mungu.
Wewe ndio uongee na dada yako, sio mimi niongee. Niongee naye nini? Miaka mitatu tunakaa pamoja, niongee naye nini? Miaka mitatu kitu gani kinaongeleka miaka mitatu? Yaani miaka mitatu tunaongea swala moja. Sasa nisikilize wewe na miwani yako wewe. Sitaki kusikia chochote kuhusu huyu. Wapuuzi nyinyi.
Nisikilize shemeji. Shemeji. Shemeji, tunaweza tukazungumza. Pole sana dada yangu. Na cha kushauri tu, ukiona mapenzi au ndio imefikia katika hatua hii, hujua hapo hakuna tena mapenzi. Kwa hiyo cha kushauri tu, umombe Mungu akupatie mtu aliye sahihi na atakaye kuvumilia.
Nashindwa kuelewa nakosea wapi mimi. Kwani nimemkosea nini Mungu?
Kiukweli nilikupenda sana na nimesikia umeachika sana kutokana na tatizo lako la kutoshika ujauzito. Nikabisha na nilipojaribu nimeona. Kwa hiyo sitoweza kuendelea na wewe, maana utamu wa tendo lizae tunda ambalo ni mtoto. Nikutakie maisha mema.
Pole sana dadangu, na Ngoja nikushauri kitu. Unajua siku hizi maisha yamebadilika sana. Yaani binadamu wote wamebadilika. Hakuna binadamu hata mmoja anayejali utu wa binadamu mwenzake. Kila mtu anaangalia pesa. Kila mtu anatafuta pesa. Na hii hali imekuwa mbaya kiasi cha kwamba imefikia hatua kuna baadhi ya watu wanaisujudu pesa na wanamwacha Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho wewe ukifahamu, hizo changamoto zote ulizopitia, endapo ungekuwa na pesa, wala hata zisingekuwa changamoto kwako. Hakuna mwanaume hata mmoja ambaye angekufukuza wewe eti kwa sababu hauna uwezo wa kupata mtoto. Hata kama wewe ni mgumba, hakuna mwanaume ambaye atakufukuza. Utaolewa, tena ndoa utazikimbia wewe. Kila mtu atatamani kuwa na wewe. Kwa hiyo tukija tukizunguka sana, sababu ya matatizo yako yote hayo kwa sababu hauna pesa.
Unamaanisha nini yani?
Na maanisha kwa sasa natakiwa uachane na masuala ya mahusiano. Masuala ya familia yote achana nayo. Tafuta pesa.
Sasa kaka, nitatafuta vipi pesa hali ya kuwa sina biashara wala mtaji wowote ule? Sijui unaweza ukanisaidia vipi?
Mimi nitakuonyesha chanzo cha wewe kujipatia pesa na utanishukuru baadaye kwenye maisha yako.
Chanzo cha kupata pesa unamaanisha nini yani?